Tayari mke wa Alikiba ambaye anafahamika kama Amina Khalef tayari ameshamfungulia mashtaka msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania, nikiwa namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo Amina Khalef mke wa Alikiba kupitia wanasheria wake amemtaka Nasibu Abdul maarufu kama Diamond atoke hadharani aombe radhi kufuatia tuhuma za kumchafua kwa kumtaja kupitia andiko lake kwenye Insta story hivi karibuni wakati akicharuana na Alikiba, ambapo kama unakumbuka hapo katikati wakati ngoma zao za kina Sumu pamoja na Enjoy zinatoka, ni kwamba kuna maneno mengi sana ambayo walikuwa wanaandikiana huko vijembe, baadhi ya maneno ikiwa ni pamoja na yale ambayo aliandika Alikiba, of course ya trend sana, akiandika kwamba huyo ni Quavo, alafu mengine akiandika Diamond kwamba mapati mfululu. Sasa wakati wanaandikiana hayo maneno, Diamond Platnumz pia kwenye Insta story yake aliandika yeye kwamba katika ujumbe wake huo mrefu ambao aliandika kwamba habari yangu na Amina nadhani mnayo. Ujumbe huu ambao ulizua mjadala mzito sana mitandaoni, design kama ilikuwa imekaa kimya na kupotezewa hivi, lakini wanasheria kutoka Shaban Associates LLP kupitia notes hiyo wamemtaka Diamond Platnumz afanye hivyo ndani ya siku 7, vinginevyo atafunguliwa mashtaka na kutozwa fidia. Wanamtaka Diamond Platnumz Simba aombe msamaha, kwa maana ya kwamba ndani ya siku 7 awe ameomba msamaha kwamba kwa nini alimchafua, basi aiaminishe jamii kwamba ameshaomba msamaha kwa Amina ambaye anadai kuchafuliwa. Ambapo Agasti 15 pia 2023 hii wanasheria wa Diamond kutoka Lank Attorneys walijibu pia barua hiyo kwa kukanusha kwa kusema mteja wao Diamond Platnumz hakumtaja Amina Khalef kama ambavyo wameeleza kwenye barua yao, bali ni Amina kama ambavyo tunafahamu wanawake wengi wanaitwa Amina, na kusema madai hayo hayana mashiko. Yes, of course, Diamond Platnumz kwenye ujumbe wake hakuwa amemtaja kwamba ni Amina Khalef au Amina nani. Yeye alichokiandika aliandika tu kwamba nadhani habari yangu na Amina mnayo. So baadhi ya watu wakawa wa mwanzo mwanzo pale kushare comment kwa mfano kama huyu anaitwa Luvbu Life Coach, yeye akaandika si waseme wanataka shingapi tutawaelewa tu. Lakini kuna mwingine akasema anaitwa Selemani Tunda Oji, yeye akasema hiyo kesi hata mwanasheria wa Diamond nikawa mimi nashinda asubuhi tu, nawaambia thibitisha nilipokutaja wewe majina yako, maana yeye kataja Amina, sasa kuna Amina mmoja duniani. Of course ni reaction ya watu, asilimia kubwa ya watu ambao wamereact kwenye posti ambayo ni ya wanasheria hiyo kuhusiana na Amina kutaka mkataba, ni kwamba wamekuwa wakishambulia sana upande wa Amina, ni kwamba wamekuwa wakimtetea Diamond Platnumz katika hili kwamba hapana, hakutaja majina matatu au mawili kama ambavyo tunafahamu mahakama inatumia ushahidi wa majina, yani kwa maana kwamba hata ukakosea R badala ya L wewe ukaweka R, ni kwamba tu basi huyo mtuhumiwa anakuwa tayari sio yeye kuhusishwa na hilo kosa, kwa sababu ana uwezo wa kukana kwamba mimi sijahusika, kwa sababu mimi jina langu ni pengine tuseme anaitwa Rasia, wewe ukaandika Rasia, tayari unakuwa umekosea kwenye matamshi na uandishi. Kwa hiyo matamshi na uandishi pia ni vitu ambavyo vinaweza vikakufanya mahakamani ukashinda kesi au vitu kama hivyo. So we nidondeshee ujumbe wako hapo wa maoni kwamba wewe umeionaje hii ya Diamond kushtakiwa pamoja na bidada wa Alikiba ambaye anafahamika kama Amina Khalef. Niandikia hapo, lakini pia gonga like, usisahau kucomment hapo mara kwa mara, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ili uwe wa kwanza kupata info kubwa kama hizi hapa ambazo mimi ni jukumu langu kukuhakikishia wewe na kupatia na unaburudika. Enjoy. Mimi naitwa Bikesh Nation Mipozo.
Kiniita hivyo mambo yanakuwa sio mengi, nadhani pia inakuwa ni bulbul kabisa. Chao.